Leo tumeona CS wa Treasury John Mbadi amefanya budget presentation kwa National Assembly, kwa bicameral parliament. CS John Mbadi amefanya presentation ya budget policy statement for financial year 2026-2027. Na nataka niseme kwamba hii budget policy statement ambayo CS Mbadi amepeleka kwa bunge, amefanya presentation, it is not a people-centered budget. It is not a people-centered budget. It is investing in non-priorities on issues ambazo hazihusu Wakenya wa chini. And we had hoped that because Mbadi akiwa kwa opposition benches alikuwa anaongea revolutionary language. He was always against high taxes. He was always against bad policies. Mbadi ndio huyo alibadilika tangu abatizwe, tangu akuwe expert. Tangu Mbadi akuwe expert alibadilika. Mbadi is no longer the Mbadi we knew. Mbadi ndio huyu sasa ana impose a bad budget on Kenyans, a budget that is not people centered, budget ambayo haisaidii Wakenya, ni ya kufinya Wakenya zaidi, kwa sababu how can you take 500 billion, unachukua 500 billion una allocate kwa security sector alone, security sector unaipatia 500 billion, na mambo ambayo yanahusu mtu wa chini, mambo ya agriculture and food security unaipatia only 47 billion. Agriculture and food security unaipatia 47 billion. Security unaipatia 500 billion. Why is it that security is a very big priority in this country than healthcare, agriculture and education? Mbona security ni kitu ya muhimu sana katika hii nchi? Are we going at war so that we are allocating much of our resources on security instead of allocating on issues that directly affect the ordinary people at the bottom of the pyramid? Wale watu wako chini, wale watu wanyonge, issues ambazo zinawahusu ni only four issues. Priorities for ordinary Kenyans are only four. It is food and agriculture and food security, healthcare, education and manufacturing. Hizo ndio issues ambazo zinahusu watu wa chini. Badala Mbadi achukue pesa aweke kwa manufacturing ili kutengenezea vijana kazi. We had hoped that this government will allocate money, a lot of money on manufacturing in order to create jobs, because youth unemployment in this country is a ticking time bomb, believe me or not. Youth unemployment in this country is a ticking time bomb. And any government, any reasonable government, a government worth its salt, must allocate more money to manufacturing. Mbadi badala uchukue pesa uweke kwa manufacturing to create employment for our younger people, waende kufungua Kicomi ambayo ilianguka, Kicomi Cotton Mills, to create jobs for millions of people. Waende wa revive the sugar industry because our sugar factories are struggling to create millions of jobs. Waende wa revive pyrethrum industry. Waende wa revive Raymond and Rivatex to create jobs for our people. Wanaweka pesa kwa security ambayo haisaidii Wakenya. Unajua security hapa Kenya ni watu wakubwa, mabwenyenye. Mtu wa chini hana shida na mambo ya security. Mtu wa chini shida yake ni masomo, shida yake ni healthcare, shida yake ni chakula na shida yake ni kazi. Shida yake ni kazi. So Mbadi badala of focus on those four areas, wanaweka pesa mingi kwa security. Wanaweka pesa mingi kwa security. Are we going at war so that we are allocating 500 billion kwa security na agriculture and food security tunaipatia only 47 billion? Are we going at war? Tunatenga pesa ya kununua tear gas, ya kununua risasi, ya kununua bunduki. Kenya is not at war.
Ukitaka kufanya ikue Kenya, ukitaka insecurity ishe Kenya, crime ishe Kenya, chukua pesa mingi weka kwa manufacturing, vijana wapate kazi. Hakuna pesa mnaweka kwa manufacturing kutengenezea vijana kazi. Ruto anaenda nje kutuambia ati ameongea na president wa Finland, anapewa kazi 1,200 Finland. We don't want a president who is going round the world begging other president for jobs. We want a president who will take money aweke kwa manufacturing kutengenezea vijana kazi. That is the kind of president we want in this country. That is the kind of president we want. Alafu healthcare mnaipatia only 133 billion. 133 billion healthcare. Healthcare. Ukienda hapa Kenyatta watu wanashare vitanda. Ukienda Kenyatta unapata dialysis machine haifanyi, radiotherapy machine haifanyi, chemotherapy machine haifanyi. Ukienda kwa hospitali zote unapata hospitali zingine watu wanalala chini, watu wanashare vitanda, na mnapatia healthcare peanuts. A mere 133 billion ndio mnapatia healthcare, but security mnaipatia 500 billion, kwa sababu hapo kwa security ndio mnakulia, kwa sababu hapo kwa security it is not audited, kwa sababu hapo kwa security haihitaji oversight, mnaipatia 500 billion, lakini mambo ambayo inahusu mtu wa chini, agriculture and food security, mnaipatia only 47 billion, only 47 billion. Security ni ya mabwenyenye. Sisi watu wa chini security haituhusu, hatuna shida na security. Sisi watu wa chini, security ni ya watu wa juu, eh? Alafu mnachukua counties mnazipatia 428 billion counties, yani sector ya security mnaiallocate pesa mingi kushinda counties Kenya hii. Where are we headed? Tuna invest in non-priorities, issues that are not, vitu ambazo hazihusu common man. Hii budget it is not a people centered budget, ni budget ya kusaidia mabwenyenye. John Mbadi alitugeuka sisi watu wa chini, alitugeuka vile aliingia kwa serikali. John Mbadi anafanya kazi ya Farao. John Mbadi hajatengeneza budget ya kusaidia Mkenya wa chini, hajatengeneza budget ya kusaidia Mkenya wa chini. Alafu control of budget anasema there is a lot of wastage of public resources, na hizi pesa ndio Mbadi anallocate mpaka kuna ingine inakuwa allocated inaitwa emergency. Emergency ni pesa ya hao kukula. Emergency. Emergency. Eh? Alafu Mbadi anatuambia kwa hii budget deficit ni 1.1 trillion. 1.1 trillion. Hii budget deficit Mbadi anaweka 1.1 trillion budget deficit, na anatuambia hiyo 1.1 trillion atakopa 87% locally in local banks. 87% ni 985 billion. Sasa Mbadi ile kitu anataka kufanya, Mbadi and Ruto are on a mission to kill the private sector in this country, kwa sababu mkiingia kwa hizi banka, serikali ndio itakuwa inakopa pesa kwa hizi banka zote. Entrepreneurs, wanabiashara hawataenda kwa hii banks kuchukua loan, hawatapewa loan kwa sababu hizi banks zitakuwa na mteja mmoja ambaye anaitwa serikali ya Kenya, ambaye ako willing kuchukua loan at a very high interest rate. It is called crowding out the private sector from borrowing, from credit, from accessing credit. Mbadi ile kitu anafanya is on a mission to kill the private sector in this country. Na mimi nataka nimalize kusema hivi, mpaka control of budget jana ametuonyesha wastage of public resources vile inafanyika. Control of budget ametuambia jana kwamba State House ilitumia 4.5 billion ambayo haikuwa kwa budget. 4.5 billion. State House ilitumia 2.5 billion within 6 weeks. 2.5 billion within 6 weeks. Ni nini Ruto anakula hii State House ambayo inagharimu Kenya pesa mingi, 17 billion? Uhuru alikuwa mlevi, Uhuru alikuwa anakunywa whisky na whisky ni expensive, na Uhuru alikuwa anatumia only 8 billion, 8 billion, lakini Ruto ambaye anakunywa Del Monte na chai anatumia 17 billion. Kwani hii Del Monte na chai Ruto anakunywa Del Monte 10 packets per day ama ni nini? Hii Del Monte iko aje Yenye Ruto anakunywa na chai. Uhuru alikuwa anakunywa whisky ambayo ni expensive, ambayo ina cost hata 100,000, lakini alikuwa anatumia 8 billion. Lakini Mkristo ambaye anaitwa Dr. William Samoei Ruto ambaye anakunywa Del Monte na chai anatumia 17 billion State House. Alafu pia control of budget anasema serikali ilitumia 200 billion without the approval of the National Assembly, kwa sababu tuko na National Assembly ya watu ambao wanalala, wabunge ambao hawafai kuwa bunge, tunawaita nguruwe, watu ambao hawafai kuwa wabunge. Serikali inatumia 200 billion bila approval ya bunge. Na mimi namaliza kusema hivi, hii budget ambayo Mbadi ametengeneza, wabunge waiangushe, aende afanye amendment, alete ile kitu naita people centered budget. People centered budget must invest only in four sectors. Iweke pesa mingi in four sectors: healthcare, education, manufacturing, agriculture and food security. Hizo ndio sectors ambazo zinahusu mtu wa chini. Ukiweka pesa kwa hizo umesaidia mtu wa chini, lakini unaweka kwa security, mtu wa security, mimi mtu wa chini, mimi niko na shida na security. Nyinyi watu wa juu ndio mko na shida na security, ndio mnahitaji mabodyguard, ndio mnahitaji ni sijui nini. Education mnaipatia pesa kidogo, ile pesa ambayo ni 700 billion kwa education ya Kenya ni kidogo, inafaa iongezwe. Na mnapatia education pesa kidogo kwa sababu watoto wenu wanasoma British curriculum, wanasoma Montessori, wanasoma Braeburn, ambapo mnalipa 1 million per term as school fees. Watoto wenu hawasomi masomo yetu ya Kenya. Mnapatia healthcare 133 billion only because nyinyi akina Ruto na akina Mbadi mnaenda hospitali London, mnaenda hospitali South Africa, mnaenda hospitali India, mnaenda hospitali Germany. Ndio kwa sababu mnapatia healthcare ambayo inahusu mtu wa chini, mnaipatia only 133 billion. Na wametuambia sana mambo ya Ebola, wacha nimalize na hiyo Ebola. Wamesema Ebola it is a threat, tunahitaji quarantine Kenya because Ebola is a threat. Watu wameandamana hapa hapa Laikipia, watu wakapigwa marisasi, watu watatu. So kwa Wakenya risasi ndio threat ama Ebola ndio threat? Kwa Wakenya risasi ndio threat ama Ebola ndio threat? Kwa sababu Ebola haijaua mtu Kenya, risasi imeshaua watu wangapi? Watatu. Kwa hivyo ile kitu inafaa tushughulikie kwanza kama Wakenya, it is our immediate threat, it is police brutality, it is police bullets. Badala ya kushughulikia quarantine ya Ebola kwanza ambayo iko mbali na sisi, tushughulikie hii threat ambayo iko karibu na sisi, police brutality. Tupatie kila Mkenya bullet proof ambaye kwa sababu ya risasi ya polisi, kila Mkenya apewe bullet proof. Asanteni na Mungu awabariki.